Waje mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, utani ambao kwa sasa hivi bwana unaendelea huko mitandaoni zidi ya kila ambacho aliweza kukifanya Diamond siku ya jana kwa surprise watu kwamba mwanamke wake ambaye watu walikuwa wanategemea kumuona si kitu kingine bali ni mtandao wa Airtel. Kiukweli watu walikuwa wamejiandaa sana kwamba Zuchu anaolewa, Ali anaolewa, Mhindi anaolewa, Mwarabu anaolewa, mara sijui nani, Mjerumani, mara sijui nani. Lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz amekuja na ubalozi wa Airtel. Sasa kuna huyu hapa anajiita mtoto wa Elizabeth. Mtoto wa Elizabeth ameweza tu kusema kwamba sema Diamond Platnumz, mimi leo umeniweza kwa kweli. Yaani nilikuwa nasubiri kuangalia kitu kimoja tu kutoka kwako kwa bwana shemeji. Sema ndo vile umepinduka. Kwa usumbufu ulionifanyia, fanya tuonane, uniombe msamaha kama Ronaldo alivyofanya kwa kuvunja simu ya shabiki yake, lakini kisha alikuja kuomba msamaha. Huyu hapa anajiita Fumbokani akaja akasema, mwanaume na ndevu zako kabisa, eti uko busy unakaa kusubiria kumuona mke wa Diamond Platnumz. Inabidi uchunguzi wa akili bwana. Yakaja akasema kwamba nilisema mimi huyu mwana sio wa kuoa leo wala kesho. Anasema watu mkanitukana sana, eti yo Zuchu anaolewa. Nikasema ushuzi mtupu, kwa kipi watu mkanitukana, mmeona sasa. Anasema kwamba haya, niombeni msamaha haraka kabla sijachukua hatua za kisheria. Kwa sababu kwamba tatizo mnakaaga kusubiria muone ndoa, ndoa sio kwamba ndoa si ndo hiyo. Anasema kwamba kaweka ndani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hawajui kwamba mwamba yuko kibiashara. Sasa kwamba au waweke free internet siku mbili mfululizo ili tuweze kumsamehe Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba haya leo wametupata na kesho tena kwamba haya leo wametupata na kesho tena tusubirie, pumbavu kabisa hawa. Kwa sababu kwamba da leo nimecheka kama mazuri. Lakini sasa watu wengine pia wanasema kwamba eti siku Diamond Platnumz akitangaza kweli kwamba ndoa inakuja, watu wanaweza wasiwe ni ile attention kubwa sana, lakini kumbe kweli akaenda kuoa. Lakini tunafahamu shughuli ya Simba bwana, kwamba akisema ndoa ipo, matashtiti ambayo yatatengenezwa pale, yani lazima utake usitake, attention lazima iwepo tu. Kwa sababu ni watu fulani hivi ambao wameshazoea mitandao. Yani wanajua watu tufanye nini ili waweke attention kubwa, unaona, kwa jambo ambalo linaenda kutokea. Kwa maana yake ndoa ikija, hawatakuja tena hivi kinyonge. Maana yake watakuja na mapya makubwa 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 zaidi na zaidi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba vichaa sana, ndoa gani avae suti ile? Mimi mwenyewe nilipoona tu mwanzo kabisa kavaa suti kama ile, nikasema hakuna ndoa hapa. Kwa sababu kwamba wewe bora uliona suti, mimi tu mwenyewe aliposhuka kwenye gari akiwa na Romy Jons nikajua hamna ndoa hapa. Kwa sababu kwamba watu hawakawii. Yeah, watu wana mieyusho sana. Anasema bado sana tutaona mengi na kusikia mengi pia. Kwa sababu kombe la Diamond Platnumz amezidi sana jamani. Da. Kwa sababu kwamba watulipe bando zetu mbwa hawa. Kwa sababu kwamba sijapenda kwa kweli. Anasema kwamba kwa sababu yake kwamba sijapenda kwa kweli. Tarawehi kwa sababu yake inalidai. Sasa kwamba Mungu anamuona mtu huyo. Sijui maana gani. Sasa kwamba true kabisa ise. Umeingia sasa kwamba Twitter kumechafuka, Diamond Platnumz ni noma, watu wanabishana tu, huyu kafanya hiki, huyu kasema kile. Watu ni full kubishana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba alafu nacheka kama anatuchekesha vile wasokuwa na kazi, kazi yao kumfuatilia. Umeingia sasa kwamba bora tu niwe Konde Gang kwa sababu mamba kanioze vilivyo. Kwa sababu kwamba tunaofuatilia maisha ya watu leo tumepigwa na kitu kizito kichwani. Umeingia sasa kwamba tena chenye ncha kali. Sio tu kitu kizito bali ni kitu kizito kichwani tena chenye ncha kali. Kwa sababu kwamba Mondi saizi naona hana tofauti na Mwijaku.
Kwa sababu kwamba yote 9 10 Mwijaku alipo sijui hadi sasa hivi yukoje na jina kapewa jamani du. Kwa sababu kwamba Diamond mshenzi sana huyo. Jamaa alitukalisha watu macho juu juu, alafu kumbe anakuja kufanya vitu sivyo kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema du, huyu mwamba ni hatari aisee. Binafsi nimenyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba Diamond mbona katukosea sana hivyo, aturudishie 2000 zetu. Kwa sababu kwamba mimi natafuta Mwijaku aliyedai anajua mwanamke wa Diamond Platnumz ni yupi. Kwa sababu kwamba watu tumeoga kabisa, tunaangalia Airtel. Kwa sababu kwamba Mwijaku sijui ana hali gani huko aliko, anajiita kipenzi cha Watanzania, hebu mtafuteni jamani. Kwa sababu kwamba ya nini mie mtoto mpumbavu sana huyu. Kwa sababu kwamba yani leo umenikomesha Diamond Platnumz, nitatoa wapi pesa za kuwalipa watu mie nilobeti nao jamani. Anasema kwamba nimebeti zaidi ya 500,000 kuwa unaoa uwi nafa mie, natamani pasikuche Kariakoo atanitoa moyo haki, umejua kunikomesha. Akaja akasema pole sana aisee, wewe mpaka ulibeti. Kwa sababu kwamba yani Airtel hawa hawa ni wajuao mimi ndo wamefanya tu, ndo wamefanya tu, ndo wamefanya tufanyeje na mfungo wote huu jamani. Mwingine anasema kwamba du, mwanamke mzima tena Muislamu anavaa hereni Ramadhani hii, ondoa usanii. Alikuwa mwanaume mzima tena Muislamu, okay, anavaa hereni Ramadhani hii. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kitu kizito kichwani mbwa huyo. Anasema kwamba tena mimi naenda kumwani follow zangu. Naenda Konde Gang tu. Sasa kwamba tena bora Mondi kiki zake za kuingiza hela. Yule mwingine sasa anakushabiki yake makiki hayana hata faida kwake. Yanamzalilisha, mwisho siku hajazi hata Tabata. Msanii wenu kachoka vibaya. Ati Harmonize. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.